Na baadhi ya viongozi wanawake wa chama cha ODM hapa Nairobi wamekashifu kutimuliwa kwa aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Nairobi Catherine Okoth, viongozi hao wameelezea kusikitishwa kwao na kuondolewa madarakani kwa Kawira. Aidha, wamewataka viongozi wa kiume kukomesha kile walichokitaja kama kukaidi uongozi wa wanawake, badala yake wawashike mkono na kuwapa vyeo serikalini kwa manufaa ya kuboresha uongozi wa nchi.
Mpaka tukate kiti ya gavana. Tukishapata, wanaume wanaingilia, wanapiga, wanatupiga left and right mpaka kiti yetu imeenda. Sasa tumebaki na governors 6. Hatutakubali maneno kama hayo.
In ODM, the one-third gender rule in Kenya has not been achieved. And this is why we even speak to Raila Amolo Odinga, and at the same time we speak to the president, that make sure the one-third gender rule is achieved so that all these messes and complaints and propaganda and innuendos on women is stopped. We want women to lead this Kenya. We want women to take positions, and we want women to have opportunities, equal opportunities.
The antagonism around women leadership in this country has to be castigated. We saw the way, of course, my colleagues have spoken about Governor Mwangaza Kawira, but we can for sure say that she has been taken round and round and round until now she is out completely. We are praying and we are urging the leadership of this country, and we are asking men in the leadership positions in the country to be he for she for us women, so that we can move together to achieve the leadership for women that the country so much requires.
Na wanachama wa chama cha wahudumu wa afya yani KMPDU.